Asubuhi ya leo nataka nizungumze na mabinti zangu. Nataka nizungumze na nani? Mabinti zangu. Haleluya. Kwa vijana mnapozungumza, ukiona vitu hivi saba viko kwako, inabidi uweze kujipangilia vizuri. Haleluya. Au kwa wanandoa, ukiona mmeo kuna hizi ishara, inabidi muombe Mungu. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza ishara saba za kumtambua mtu ambaye ni mpigaji wa mke. 7 signs of a potential wife beater. Ishara saba za kutambua huyu mwanaume ambaye niko naye katika mahusiano, huku tunakoelekea siku moja atakuwa ni mchapa makofi, atakuwa ni mpiga ngumi, atakuwa ni mchapa viboko. Moja ya vitu ambavyo vina trend katika majira haya ni wanaume kuua wake zao, wanaume kuvunja viungo wake zao. Kuna wanawake wengi ambao wanapitia mateso mengi lakini hawasemi. Viboko, ngumi, makofi nyumbani ni vitu vya kawaida. Namna gani ya kutambua huyu mwanaume akinioa kuna uwezekano wa kuwa ni mpiga viboko, mpiga makofi, mpiga ngumi, mtu ambaye atakuwa akinitandika. Ishara saba. Biblia inasema mtawajua kwa matunda yao. Usisubiri mpaka mambo yameanza. Kuna majira ya kutambua na kukimbia. Kwa hiyo kama ni mwanamke ambaye hutarajii kuolewa na mwanaume ambaye ni mpigaji, a husband that beats wife, a wife beater. Angalia vitu saba. Namba moja, jinsi gani ambavyo anahusiana nawe kwenye uchumba. Kama mwanaume huyu kwenye uchumba anakudharau, kama mwanaume huyu kwenye uchumba ni mtukanaji, kama mwanaume huyu kwenye uchumba hakuheshimu, kama mwanaume huyu kwenye uchumba anakutishia kukupiga ama amekupiga, hata kama ameomba msamaha na kusema kwamba alikupiga kwa bahati mbaya, tambua kwamba huyu ni mwanaume ambaye ni mpigaji wa wanawake. Kwa hiyo mwanaume wa aina hii, tarajia utakapoolewa naye, viboko, fimbo, ngumi, makofi hutayakwepa. Kwa hiyo kama ni mwanamke mwenye akili, inakubidi uchukue hatua za mapema za kumkimbia. Ishara namba 2, angalia historia yake na wanawake wengine. Kama ni mwanaume ambaye katika mazungumzo yake anakubali ya kwamba mwanamke yoyote yule ambaye amheshimu mmewe au anafanya makosa, unatakiwa umrekebishe kwa kumpiga. Mwanaume yoyote ambaye anazungumza ya aina hiyo, muangalie. Namba 2, angalia mahusiano yake na wanawake wengine ambaye amewahi kuwachumbia au kuwa na mahusiano nao. Angalia kama alikuwa na historia ya kuwapiga. Angalia vile vile kama ni mpigaji wa wanawake wengine, ama alivyokuwa katika shule ya msingi, ama alivyokuwa sekondari, ama katika maisha yake. Mtu yeyote yule ambaye anayo historia ya kupiga wanawake, tambua ya kwamba na wewe ni mwanamke, kuna majira ambayo atakupiga. Ishara ya tatu, angalia historia yake na dada zake. Mwanaume ambaye ni potential wife beater, mwanaume ambaye anaweza kupiga mkewe. Mwanaume huyo huwapiga dada zake ambaye amewapita kiumri, ambao ni watu wazima. Ukiona mwanaume yoyote yule anawarekebisha dada zake ambao ni watu wazima kwa kuwapiga, huyo ni mwanaume ambaye katika ndoa atakuwa ni mpigaji. Hiyo ni ishara ngapi? Ya tatu. Ishara ya nne, angalia mahusiano yake yeye na mama yake. Kila mwanaume ambaye ni mpigaji wa mke mara nyingi huwa ni mtukanaji wa mama. Mwanaume yoyote ambaye anamdharau mama yake, mwanaume yoyote ambaye anaweza akasimama akamtukana mama yake mzazi, huyo ni mwanaume mwenye uwezo wa kumlamba viboko mkewe anapokosea. Kwa hiyo mkimbie mwanaume yoyote yule ambaye anamtukana mama yake. Mkimbie mwanaume yoyote yule ambaye anaweza akasimama na kumshambulia mama. Namba tano, angalia marafiki alio nao. Wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamekubaliana. Ukichunguza ukigundua marafiki alio nao wanapiga wake zao. Marafiki walio nao wanapiga wanawake ambao wako nao kwenye mahusiano. Wana historia ya kuburuza, ya kutukana na kuchapa makofi. Tambua ya kwamba huyu mtu na yeye kuna uwezekano mnakokwenda na wewe vile vile, kwa kuwa ameiona kwa rafiki zake, kwa kuwa amekuwa ni rafiki wa wapigaji wa wanawake au wake zao, na wewe kuna siku ambayo atakupiga. Namba 6, unajuaje kwamba mwanaume huyu anaweza siku moja akanchapa makofi? Unajuaje siku moja mwanaume huyu kuna siku atamtandika mangumi? Angalia historia ya baba yake. Kama baba yake alikuwa ni mpigaji wa mama yake mara kwa mara, na kijana huyu alikuwa akiona au anajua kwamba baba yake alikuwa ni mpigaji wa mama yake, kama baba kama mtoto, kama baba kama mwana. Mtu yeyote yule ambaye baba yake anapiga mama, mtu huyo kuwa mwangalifu. Kuna siku wewe utageuzwa kuwa ni mama wa baba. Namba 7, unajuaje kama huyu mtu kuna uwezekano mbele ya safari akawa ni mpigaji? Mtu yeyote yule ambaye ni mlevi, mvutaji wa madawa ya kulevya, mvutaji wa bangi, mvutaji wa bangi yoyote au mlevi yoyote yule ni potential wife beater. Watu wengi ambao wanapiga wake zao ni wale ambao ni wanywa pombe, ni wavuta bangi. Mvuta bangi na mnywa pombe utawaliwa fikra zake, maamuzi yake na pombe. Ni watu wenye hasira, ni watu ambao hawana uweza wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Haswa mnywa pombe huyo au mvuta bangi huyo akiwa hajaokoka. Kwa hiyo vitu 7 vya kuangalia. Angalia katika maneno ya huyo mwanaume ambaye amekuchumbia. Kama katika maneno yake anazungumzia rafiki zake, anazungumzia baba yake, au yeye mwenyewe anazungumzia hali ya kudharau mwanamke, hali ya kutomthamini mwanamke, kuna siku mwanaume huyu atakuja kukulamba makofi katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ni kama mwanaume ambaye kwenye ndoa una mtazamo mbovu wa wanawake, kuna siku mke wako utamlamba makofi. Mungu na waponye katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mabinti zangu wote ambao mko mahali humu, mkapate kuinuka na kuamka sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote yule ambaye amekuchumbia au uko katika mahusiano naye ni mtu ambaye ni mkali, ana hasira, ameshakuonyesha ya kwamba ni mtu anaweza akafanya jambo lolote lile, mkimbie. Leo uende ukavunje huo uhusiano. Ninajaribu kukusaidia. Ukipenda, ukiamini ya kwamba maombi yako yana nguvu, endelea na hiyo safari.